Mwamba huyu Ibrahim Traore tulimtarajia sana na kumtegemea sana katika nchi hii ya Tanzania, ambapo kuna mkutano unaoendelea, mkutano wa nishati ambao unawakusanya wakuu mbalimbali wa mataifa mbalimbali ya Afrika, wakiwemo maraisi, wakiwemo mawaziri wa fedha na wakiwemo mawaziri wa nishati. Sasa swali limekuwa, kwa nini Ibrahim Traore hajaweza kutokea? Na huku tulimtegemea sana, na kwa sababu kulikuwa na mambo kadha wa kadha na taarifa mbalimbali kuwa Ibrahim Traore atatinga ndani ya taifa la Tanzania, na Watanzania wengi walikuwa wamemtegemea sana na kumkaribisha, karibu mwamba, karibu chuma, karibu hivi, yani kwa sababu ya mambo ambayo au uzalendo ambao Ibrahim Traore anao na watu the way wanavyompenda wengi sana, wakimuhusisha moja kwa moja na Comrade John Joseph Magufuli aliyekuwa rais wa awamu ya 5 wa Tanzania. Sasa ni kwa nini huyu mwamba hajaja wakati amepewa mwaliko na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan? Ni kwa nini hajaja? Kwa sababu gani? Kuna mstari mmoja kwenye Biblia unasema kilichotarajiwa kikikawia moyo huugua. Nimeona Watanzania wengi sana wameugua, kwa nini mwamba hajaja? Na mnakumbuka hapa wakati nawaambia kuwa kuna taarifa kuwa Ibrahim Traore atakuja Tanzania, lakini kuna kitu niliwatazamisha nikawaambia ngoja tuone, tuombe Mungu aweze kufika, kwa sababu pengine anaweza akatuma wawakilishi. Hii imekuwa ni kawaida kwa Ibrahim Traore yani mialiko mingi huwa haendi yeye. Mfano tunakumbuka mara nyingi sana kwa sasa ameweza kustaafu aliyekuwa anaitwa Joachim Ditambela. Joachim Kiliani Ditambela ambaye alikuwa ni waziri mkuu wa taifa la Burkina Faso. Kwa sasa ameteuliwa waziri mkuu mwingine. Tunakumbuka Ibrahim Traore alipiga chini hiyo baraza lote hilo la mawaziri kwa akateua waziri mkuu mwingine na mawaziri wengine. Lakini sasa hii amekuwa mara nyingi sana amekuwa akialikwa sehemu mbalimbali, lakini amekuwa akituma wawakilishi. Hata China kule alituma wawakilishi, Irani kule alituma wawakilishi. Yeye amesema kuwa yuko busy sana kulijenga taifa lake la Burkina Faso. Hii ndiyo sababu sasa mojawapo, kwa sababu nimeona kuna habari zinatembea ambazo sio za kweli, maana watu wanasema oh, hajaja kwa sababu rais wa Tanzania alikuwa ameenda kule Ufaransa kuonana na Emmanuel Macron na walikuwa na mazungumzo ya siri, kwa hiyo ndio maana hajaja. Hiyo ni fake news ndugu zanguni, hiyo haiko hivyo. Kimsingi ni hajaja kwa sababu ana majukumu mengine ambayo anakuwa anayafanya, kwa sababu taifa la Burkina Faso linamhitaji sana Ibrahim Traore. Ndio maana unaona hata mwaliko huu wa Donald Trump, ile personal invitation aliikataa, sio kwa sababu anaogopa si usalama na no, ni kwa sababu ana mambo mengi ya kuyashughulikia ndani ya taifa la Burkina Faso. Na ni kwa nini watu basi wameumia kwa sababu ya Ibrahim Traore kutokuja? Na by the way, mimi nasema hajaja afadhali, kwa sababu Ibrahim Traore ni mwizi. Na naposema mwizi sio mwizi kwa namna unavyojua, no, ni mwizi wa show. Yaani hii show hii inayoendelea, huu mkutano unaendelea, maana yake yeye ndo angekuwa maarufu kuliko viongozi wote wengine wa Afrika walioko pale. Yeye angekuwa maarufu. Ndio maana nikakwambia huu mkutano ungekuwa maarufu sana kama Ibrahim Traore angekuja, kwa sababu tunakumbuka hata alipokuwa ameenda kule Ghana kwenye uapisho wa John Dramani Mahama, mnakumbuka kabisa kuwa Ibrahim Traore aliiba ile show. Yaani ule uapisho ungekuwa ni wa kawaida kama Traore asingeenda, lakini kule kwenda kwa Traore ndio ikafanya ikawa iko tofauti. Lakini wakati ule nikukumbushe jambo fulani, kwa sababu pia ya usalama pia, ukumbuke Ibrahim Traore, watu wengi wakawa wanajiuliza, je, atakuja akiwa bado amevaa gwanda za kijeshi? Atatua Tanzania na dege la kijeshi kama alivyotua upande ule wa Ghana? Je, atakuja bado amevalia bastola yake kiunoni au ni nini kitakachokuwa? Au atakuja amevaa suti? Umeona? Sasa kwa ajili ya usalama, nakumbuka Ibrahim Traore walipomwalika Ghana kwenye uapisho wa rais wa Ghana John Dramani Mahama, mnakumbuka Ibrahim Traore alikataa ule mwaliko. Alafu baadaye akaenda. Hizo ni mbinu za kivita, yani kama vile unaangaliaga movie zile za kijasusi, hizo ni mbinu za kijasusi kuwa wasimkalili sana. Kwa hata huku inawezekana pia alituambia anakuja, lakini akijua kabisa haji, ili watu wasimkalili sana. Manake anachokwepa anakwepa maadui, kwa sababu kumbuke Afrika hii haijawa salama sana kwa Wa Afrika haijawa salama sana. Yaani naomba nikuambie tu hivyo kwa sababu ya mambo kadha wa kadha ambayo yamekuwa yakiwatokea wazalendo wa Afrika, hususan ambao wameamua kuvunja mahusiano ya kidiplomasia na mataifa ya magharibi. Haijawa salama sana, ndio maana unaona Ibrahim Traore sio kila mwaliko ataukubali na kila mwaliko ataenda. Kwa hiyo ndio maana. Kwa hiyo tusiumie sana ndugu zangu, ni yuko pale Burkina Faso bado anaendelea kufanya mambo yake ya ukuu wa Mwafrika. Ibrahim Traore amekuja kuwa maarufu kwa sababu ya aina ya uongozi na the way anavyodili na changamoto za taifa la Burkina Faso na kulitoa taifa la Burkina Faso kwenye umasikini na kulipeleka kwenye uchumi wa kati. The way anavyodili na changamoto za taifa la Burkina Faso. Tunajua Ibrahim Traore kicheo ni captain ambaye mwaka 2014 akiwa na umri wa miaka 26 kwanza alipandishwa kuwa lieutenant kicheo, ambapo ni vyeo hivi vya jeshini, alipandishwa kuwa lieutenant. Lakini tunakumbuka mwaka 2018 Ibrahim Traore alienda kupigana hasa kudili na makundi haya ya kigaidi kwenye taifa la Mali kama ni askari mmojawapo wa UN kulinda usalama au askari wa kulinda usalama wa Afrika. Sasa kama mnavyoelewa mambo mengi Ibrahim Traore anafanya kwa sababu amekuwa na uelewa sana, amekuwa ni askari wa amepigana kama askari wa Umoja wa Afrika au Umoja wa Mataifa UN wale katika ukanda huu wa Afrika. Sasa tunakumbuka pale Mali kuna kundi hili ambalo wakati Colonel Muammar Gaddafi ameuawa Libya, kuna kundi lilitoka pale linaitwa Tuareg Group, ni kundi la kigaidi ambalo lenyewe lilienda mpaka Mali alafu likajitenga. Kuna sehemu ambalo limetafuta ukanda huu hasa wa Timbuktu ambako ndo limejitenga ili kundi. Kwa hiyo hii 2018 Ibrahim Traore alitoka, alipelekwa na yeye kwenye hii operation ya kupigana na hawa magaidi, na hii operation ilikuwa very Kiingereza, lugha za wakoloni, ilifanikiwa sana. Nitaka kuongea Kiingereza sasa kimenikataa. Hii operation ilifanikiwa sana ndani ya Ghana, na huyu Ibrahim Traore akiwa kama mkuu kwenye kile kikosi alichokuwa amepangiwa, kikosi cha walinda amani ambacho ni cha UN. Kwa hiyo ikawa hivyo. Sasa 2021 ndipo ambapo Ibrahim Traore amekuja madarakani na alimpindua Henri Paul Sandaogo Damiba. Huyu alikuwa ni kanali au colonel kwa lugha ya Kiingereza. Lakini ukumbuke yeye Ibrahim Traore mpaka hapa alipo ni captain. Na captain mpaka umfikie kanali, manake kuna vyeo kama viwili vitatu hapa mbele, kwa sababu kutokea captain hapa kuna commandant, hapa kuna lieutenant colonel, alafu ndio mkute colonel mwenyewe. Kwa ni cheo cha chini, lakini amewezaje kumpindua mtu ambaye ni mkubwa kwake, yani mtu kama ngazi ya tatu au ya nne kule? Ni kwa sababu ya uthubutu ambao amekuwa akithubutu pamoja na vijana wenzake hawa kwa ajili ya taifa hili la Burkina Faso. Na ndio maana sasa umeona Ibrahim Traore, ndio maana anapendwa na hii Afrika yote au Afrika nzima. Wanampenda Ibrahim Traore kwa sababu ya uthubutu wa mambo anayoyafanya katika taifa hili ambalo ni taifa la Burkina Faso, taifa la watu wanyofu, ndio maana yake. Kwa huyu ndio Ibrahim Traore ambaye sasa Tanzania tulikuwa tumemtegemea ubongo, tulikuwa tumemtegemea sana, lakini bahati mbaya hajaja. Tunaamini ana majukumu mengine kule na hapa atakuwa ametuma mwakilishi, kwa sababu Burkina Faso na lenyewe ni taifa mojawapo wanaokuja kujadili masuala ya nishati, kwa sababu kwenye huu mkutano wamesema kuwa wanategemea ifikapo 2030 basi watu milioni 300 ndani ya Afrika wawe tayari wana umeme wa kuaminika au nishati ya umeme ya kuaminika. Kwa hiyo ndivyo Afrika tunavyoenda, tunaenda pole pole, lakini ndivyo hivyo, kwa sababu Afrika ina watu bilioni 1 zaidi na milioni 200, zaidi ya bilioni 1 na milioni 200. Sasa huu mkutano wa nishati unategemea ifikapo 2030 watu milioni 300 wawe tayari wana umeme wa uhakika. Sasa umeona maendeleo tunavyoyafanya polepole sana, lakini wenzetu kule yani ni spidi spidi, yani wanakimbia kweli kweli. Kwa hiyo hii sasa na yenyewe Basi mambo yanakuwa yako namna hiyo. Hii ndio Afrika yetu, tunaenda polepole kwa sababu ya mambo kadha wa kadha. Kwa ndugu zanguni ndivyo hivyo. Kwa hiyo tusiumie sana ndugu yetu Comrade Ibrahim Traore, captain huyu, kamanda, chuma hiki hakijaweza kutinga Tanzania, lakini mambo bado yanaendelea hata huko Burkina Faso, na hapa mkutano bado unaendelea. Kumekuwa na marais mbalimbali na mawaziri wa nishati, mawaziri wa fedha, na wao pia wamekuwepo hapa. Kwa hiyo hii ndio habari ambayo nikasema niwaletee ndugu zanguni wanaokuwa Mwafrika. Asante, endelea kutusupport kwa kusubscribe, kushare pamoja na kulike. Lakini zaidi sana ukiona basi tangazo liache liende kama sekunde 30. Kwa namna hiyo utakuwa umetusupport na sisi tuna appreciate sana support yako. Asante sana.